Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi ndo Talent bana, all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Kwa mahitaji ya vifaa na kila kitu kinachohusiana na studio, nipigie bana kupitia namba zangu ambazo ziko hapo chini. Niko na Behringer, nipo na monitor speaker, niko na vifaa vipya na used kama kawaida vinapatikana. Leo niko hapa kwa ajili ya kufanya review ya project ya producer mwenzangu amenitumia hii, na amekuwa akisikitika sana kuniambia kwamba bana amekuwa yeye hapati matokeo mazuri ya mixing. So tutakwenda kuangalia ni vitu gani ambavyo amemix humo ndani mpaka amefikia hatua ya kwamba havimpi matokeo mazuri. So tusikilize audio, then baada ya hapo tutakuja kukagua plugins moja baada ya nyingine. Let's go.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki, minaye damu.
Okay, plugin na scratch kidogo kwa sababu kuna kitu fulani ameweka ambacho ndio kinafanya mzigo na scratch. Okay, twende kwenye point, tutakwenda kuangalia kitu cha kwanza ambacho ameweka hapa bwana ni hii hapa clear. Okay, which is clear ni plugin nzuri kabisa kwa ajili ya kufanya vocal yetu kuendelea kutoa noise na kila kitu. So lakini hii clear, ukishatumia hii clear lazima make sure kwamba ume export hiyo audio yako. Sasa huyu kaiacha hapa clear, hapa hapa katika baadhi ya vocals. So end of the day ni kwamba itakuwa inashindana na zile plugins zingine kama reverb na kila kitu, kwa sababu ipo kwa ajili ya kukata ule uchafu. So mara nyingi ukiibakiza hapo pia waga kuna vitu vingine waga vinakuja vinaingilia. So hili ni kosa la kwanza, utakiwa au mnatakiwa mkishatumia hii clear export vocal yako then irudishe, alafu endelea na process za mixing na kisha unaitoa katika mtindo wa wave. Pia hapa badilisha iwe stereo kwa sababu huku tayari umeshakuwa be processed, iko be processed katika njia ya mono. Okay, so hatutaji hapa pia kuwe kuna setting nyingi nyingi sana. Hapo uta reset pia ikae katika mono, isikae katika nini? Ikae katika stereo, isikae katika mtindo wa mono. Okay, so hilo ndo kosa la kwanza ambalo ndugu yetu producer kalifanya, kuitumia hii plugin bila kuitoa. Kwa ukishaweka hii hakikisha tu una export vocal yako na kisha hapo una clear, unaitoa kabisa isiwepo, sawa?
Hakika Mungu anabariki.
Okay, twende katika plugin ya pili. Sasa katika plugin ya pili sijajua hapa amekata hii, lakini yeye alikuwa anataka nini? Kwa sababu unakata hizo kutokana na vocal yenyewe inasemaje ya msanii. Hem, tusikize kwanza mic yake imekaaje.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki, minaye damu kwa damu hatupendi kiki, yendo hawa mimi Adamu mama.
So hizi pia ameziacha, hizi pia ilibidi uzichezee kwa sababu tayari unaona kabisa ukipandisha huku juu panakuwa pana shida. Mic inakuwa inaonyesha kabisa udhaifu wake. Lakini hizi pia unaweza ukatoa zote kwa sababu kuna upande wa bass hauna kazi.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia.
So I like it from there kwa sababu ukikata sana anakuwa anasikika kama yupo kwenye simu. Okay, so kwa hiyo kama hatua ni ya kwanza basi utakiwa ungetumia pale clear, au hatua ya kwanza kabisa ungesikiza kwanza vocal yako inasemaje, ungezima kila kitu.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki.
Yaani vocal ipo kwenye bonge moja la room. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho itakiwa kikatwe hapa ni hiyo tungetumia kwanza reverb katika kuhakikisha tuna clear vocal yetu isisikike kama ipo katika chumba. Kwa hiyo tungetoa kabisa huo mwangwi.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki.
Nikitoa,
Hakika Mungu anabariki.
so chumba chake ni kichafu, yani tuseme hakina ile vocal booth nzuri. Kwa maana yake hii sasa tutakuja ku apply kote, tayari ipo hapo, kwa tuta export hizi hapa zote bila kuweka compressor, bila kuweka chochote kile, sawa? Tayari zipo katika autotune kila kitu. Okay, so kwa sababu tunakwenda kuonyesha kama example, hamna shida, tuta export hii vocal. Kweni sana makini hapa katika segment hii, itatoa kama wave. Okay, so itakuwa tayari hapo, tutaiduplicate then tutakuja kuweka hii vocal yetu hapa ambayo tayari tumeshatumia reverb.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia.
Okay, sasa hizi zingine tutazifuta. Yes, tutabakisha hii.
Then tutakuja hapa tutaitoa.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia.
Okay, very nice. So then baada ya hapo sasa, baada ya kutoa hiyo derivative, maana yake sasa kama kuna uchafu kidogo, sasa hapo ndo tunaweza tukaja tukautoa sasa kwa njia ya kawaida. Na hapo na suggest sana ingekuwa mpaka 5 8 hivi fresh.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki,
I like from there hapo kija EQ.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msi.
Okay, I like from there. So kilichofuata hapa kaja compressor. I don't know ametumia kitu gani.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki, minaye damu.
Okay, so hapa kwenye compressor inabidi useti kidogo kwa sababu kulingana na suggest kulingana na msanii mwenyewe jinsi ambavyo anaimba.
Hakika Mungu ana
So compressor ya kwanza lazima tumie compressor ambayo itatupa msawazo baina ya neno na neno.
Hakika Mungu anabariki.
Ila kabla hujatumia lazima uje hapo uweke full set, then baada ya hapo sasa tunaweza kuanza ku compress.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki, minaye damu kwa damu hatupendi kiki, yendo hawa mimi ya damu mama, ah, mama.
Okay, so then baada ya hapo akaja kutumia FabFilter Pro EQ kwa ajili ya sijui alimix vipi, lakini yeye anatumia zamani. So mbaya mimi nitatumia hii mpya, tutaangalia nini cha kufix.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki.
Kwa sauti chake kama kina midi hivi, kwa hiyo tutajaribu kucheza na hiyo midi tuone kama tunaweza tukairekebisha.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki, minaye damu.
Okay, jaribu pia nyanyua high kidogo.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki, minaye damu kwa damu hatupendi kiki.
Okay, I like it from there. Tuzime EQ.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki.
Okay, I like it from there. Tutaangalia hapo mbele kama patakuwa na marekebisho, tutarekebisha pia. Kitu kingine ametumia de-esser, ametumia default, sawa, tusikize de-esser jinsi itakavyotoa.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki.
Okay, sawa. Hapo hakukosea. Kitu kingine hapa kwenye upande wa EQ hapa ndo kuna uvundo, kwa sababu hii hapa ni kwa ajili ya kuongeza bass na hii hapa kwa ajili ya kukata bass. Sasa ulikata bass kwa ajili ya kitu gani? Kwanza ulikuwa una uhakika na kitu ambacho unakikata. Kwa hiyo ulikuwa umekalili, umekata kulingana na umekalili. Na huko pia umeboost kulingana na umekalili. Lazima usikilize vocal yako ujue nataka nini, sawa? Utariseti, utaanza kuboost.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa.
Tuacha beat.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki.
Okay.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki, minaye damu kwa damu hatupendi kiki, yendo hawa mimi.
Okay, biti liko juu sana. Pia itabidi tulipunguze kidogo biti ili tusitumie nguvu kubwa sana katika kunyanyua mziki wetu.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki.
Okay, so then baada ya hapo kaja distortion.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki.
So huyu jamaa amepoa poa. Sasa hapa tutatumia distortion ya Magma kwa ajili ya kumrudisha kwenye form, kwa sababu anaimba lakini yuko kwenye vibe ndogo. So tutatumia hii preset ya Beast. Hapa kuna beauty, hapa kuna beast. Sasa hii beast maana yake ni ukali, yaani maana yake ni mnyama. Kwa maana yake tutamboost kwenye beast kusudi tupate ile vibe yake vizuri zaidi.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki, minaye damu kwa damu hatupendi kiki.
I like it from there. Then baada ya hapo tuangalia kwenye upande wa CLA vocal anafanyaje?
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki.
So hapa kuseti delay imekuwa ni kipengele kwa sababu Ukiangalia hapa bwana hajaseti tempo ya beat na nini. Kwa pia kuzingatia sana hapo kuseti tempo ya beat, yani hapa iwe useti kulingana na beat yenyewe na kwendaje. Stereo hajawasha. Hii stereo ni muhimu sana kwa sababu hii ndio inasababisha vocal inakuwa na very powerful. Inagawa kushoto na kulia.
Hakika Mungu anabariki.
So bass hapa tutakata kwa sababu bass tayari ukikata zaidi inakuwa kama vile kisimu.
Hakika Mungu anabariki.
Okay.
Nalishwa vitamu na sishikiki.
So hapa kwenye Q, kwenye delay ngoja tuone tufanyaje.
Hakika Mungu anabariki. Nalishwa vitamu na sishikiki. Hakika Mungu anabariki. Nalishwa.
Okay, tutapunguza na tutapunguza, sawa.
Hakika Mungu anabariki. Nalishwa vitamu na sishikiki.
So hii hapa Ravox itakuwa ikae hapa, itakuwa ije ikae hapa. Okay. Yes.
Hakika Mungu anabariki. Nalishwa vitamu na sishikiki. Lake penzi alinishia msiambiriki. Minaye damu kwa damu hatupendi kiki.
Okay, soothe. Ya soothe pia lazima ujifunze namna ya kutumia. Okay, hapa kabla kuweka soothe tunaweza tukaweka multiband compressor kwa ajili ya kuangalia frequency gani ambayo tunaweza tukazifix pia. Let's go.
Hakika Mungu anabariki. Nalishwa vitamu na sishikiki. Lake penzi alinishia msiambiriki. Minaye damu kwa damu hatupendi kiki. Yendo hawa mimi Adamu mama. Hakika Mungu anabariki. Nalishwa vitamu na sishikiki. Lake penzi alinishia msiambiriki. Minaye damu kwa damu hatu.
Okay, tuangalie hapa namna gani ambavyo tunaweza tukafix vocal yake vizuri.
Hakika Mungu anabariki. Nalishwa vitamu na sishikiki. Lake penzi alinishia msiambiriki. Minaye damu kwa damu hatupendi kiki. Yendo hawa mimi Adamu mama.
Okay, tunajaribu kupunguza hizo s, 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 s. Ehe, tutaziongeza kidogo kwa kutumia fresh air mpaka kwenye 6 hapa basi.
Hakika Mungu anabariki. Nalishwa vitamu na sishikiki.
Okay, sauti yake bado naisikia kama ina vimidimidi, yani kuna kitu fulani yani kinakera.
Hakika Mungu anabariki. Nalishwa vitamu na sishikiki. Lake penzi alinishia msiambiriki. Minaye damu kwa damu hatupendi kiki. Yendo hawa mimi Adamu. Hakika Mungu anabariki. Nalishwa vitamu na sishikiki. Lake penzi alinishia msiambiriki. Damu hatupendi kiki. Yendo hawa mimi. Hakika Mungu anabariki. Nalishwa vitamu na sishikiki.
I like it from there. Okay, kwenye upande wa reverb na delay huko. So hapa kuna doubler, doubler tunaweza tukatumia kwa sababu tayari tushatumia kule katika CLA vocal, utaifuta. Okay, delay tushatumia, hatuhitaji, tutaifuta. Reverb Pro R sijajua liseti vipi. Okay. Tena nayo reverb nyingine hapa. Okay, tutai reset. Yes. Tutapunguza decay kidogo, tutapunguza low kwenye reverb. Yes. Then tutaiachia kwenye vocal yetu tuone.
Hakika Mungu anabariki.
Tutatoa.
Hakika Mungu anabariki. Nalishwa vitamu na sishikiki. Lake hakika Mungu anabariki. Nalishwa vitamu na sishikiki. Lake penzi alinishia msiambiriki. Minaye damu kwa damu hatupendi kiki. Yendo hawa mimi Adamu mama. Ah, mama. Mtanuna sana wenye vijiba vya roho. Kalipenda penzi langu simpi za kibisho. Napendeza bamba kali midosho kali yako. Napambana jua kali pesa sabuni ya roho. Mtanuna sana wenye vijiba vya roho. Kalipenda penzi langu simpi za kibisho. Napendeza pamba kali midosho kali yako. Napambana jua kali pesa sabuni ya roho.
Okay, tutaangalia kwenye upande wa mastering hapa, tunaweza tuka master vipi? Let's go. Kwanza tutaicompress hiyo mziki wetu Compress kwanza.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki, minaye damu kwa damu hatupendi kiki, yendo hawa mimi ya damu.
Okay, then cha pili tumeclip.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki, minaye damu kwa damu.
Okay, let's go for the mastering here.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki.
Then tuweka clip.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki, minaye damu kwa damu.
Then tutakuja kumalizia L2.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa na sishikiki, penzi alinishiki, minaye damu kwa damu hatupendi kiki, yendo hawa mimi Adamu mama, ah, mama. Tanuna sana wenye vijiba vya roho, kalipenda penzi langu simpi za kibisho, napendeza bamba kali midosho kali yako, napambana jua kali pesa sabuni ya roho. Mtanuna sana wenye vijiba vya roho, kalipenda penzi langu simpi za kibisho, napendeza pamba kali midosho kali yako, napambana jua kali pesa sabuni ya roho. Wema mtu mwenzako nakupenda sana,
Mtoto wa Gongo la Mboto,
saniende wapi mwenzako shanichanganya,
mtoto wa Gongo la Mboto, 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 mtoto wa Gongo la Mboto.
nakupenda sana, mi unanichanganya, nakupenda sana, mi unanichanganya, nakupenda sana we, mi unanichanganya we.
Okay, and that's why ya hiyo ndio mixing ya faster faster ambayo unaweza kumix katika nyimbo za singeli na zikakupa matokeo mazuri. Hiyo ndo mixing ambayo unaweza ukaifanya na ikakupa product nzuri, kwa sababu mixing ya singeli lazima pia iambatane na uchafu kidogo. So ambapo unaona hapa nimecompress kidogo, nimekuja nikai master chain, then nikai clip, then baada hapo nikai L2. Lakini before hapa pia unaweza ukaja ukai Q vile vile, unaweza kunyanyua zile frequency ambazo maybe ulikuwa umezi lack sometimes katika nini huko katika EQ yako pia. Yeah, unaweza kunyanyua frequency ambazo unaona ulikuwa umezi miss na fresh tu. Tujaribu kuona kama tunaweza tukanyanyua frequency fulani hivi.
Hakika Mungu anabariki, nalishwa vitamu na sishikiki, lake penzi alinishia msiambiriki, minaye damu kwa damu hatupendi kiki, yendo hawa mimi Adamu mama, ah, mama. Mtanuna sana wenye vijiba vya roho, kalipenda penzi langu simpi za kibisho, napendeza bamba kali midosho kali yako, napambana jua kali pesa sabuni ya roho. Mtanuna sana wenye vijiba vya roho, kalipenda penzi langu simpi za kibisho, napendeza pamba kali midosho kali yako, napambana jua kali pesa sabuni ya roho. Wema mtu mwenzako nakupenda sana,
Mtoto wa Gongo la Mboto,
saniende wapi mwenzako shanichanganya,
mtoto wa Gongo la Mboto, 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 mtoto wa Gongo la Mboto.
nakupenda sana, mi unanichanganya, nakupenda sana, mi unanichanganya, nakupenda sana we, mi unanichanganya we.
Okay, thanks ladies and gentlemen. Bana, mimi ni Talent all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Nawapenda sana kwa hichi kidogo ambacho nimewaandalia leo, maybe kitawasaidia kwa namna moja au nyingine. Na shout sana kwa mwanangu ambaye umetumia hii project, so unaweza kutumia hizi jazz kwa kusaidia katika masuala mazima ya mixing ya singeli, hasa katika masuala mazima ya mastering. Zingatia jinsi ambavyo nilifanya hapa, nilicompress audio yangu, nikaimaster, Kwa kuboost low kidogo, mid, high of course, and then nikaja nikatumia standard clip. Standard clip nishaelezea hii kwa ajili ya ku reduce zile amount za mziki ambazo zimekuwa zimezidi, ambazo hizo zinafanya ukiboost mziki wako unakuwa mchafu. Hii ndio kazi ya hii hapa. And then nikaja nika boost mziki wangu kwenye upande wa low, nikakata frequency fulani chafu na nikaboost kwenye upande wa high, and then nikaja kutumia ile tu katika kufanya final touch ya kuboost sound yangu, and then mziki wangu ukawa umetoka vizuri. So mimi sina ziada bana, kumbusha kwa ambao mna shida ya vifaa vya studio tuwasiliane, vifaa vya studio vipo vya kutosha. Napatikana Kimara, nione katika video inayofuata. Bye bye.